Karibu sana wapenzi watazamaji wa Didas TV kuendelea kufuata tangazo yetu muda kama na huu. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mzalendo wetu ambao unatufuatilia kila siku, kila saa na kila dakika, hauchoki kwa kuwa unahabarika, unapata habari kemkemu ambazo tunakuletea kila siku. Na tunakushukuru kwa kuwa unaacha kazi zako ili kutufuatilia. Mungu akubariki na awabariki nyote ambao mnaendelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya Didas TV. Leo tumekuja kutembelea msanii mkubwa hapa nyumbani kwetu Baraka, ambaye atakuja kutambulisha yeye ni nani, anatokea wapi, ni msanii ambaye anafanya kazi gani, na mambo mengi sana mpenzi mtazamaji wetu wa Didas TV utakuja kuyajua. Nyuma ya kamera nipo na mwanangu Albert ambaye anashikilia kamera vizuri sana, mtoto machachari sana ambaye anatafutwa sana na watu wengi wamuona lakini hapatikani.
Nona moyo na kusuta, unogopa, unashindwa kuongea. Nona moyo na kusuta, umepoteza malengo, ndoto zimepotea.
Labda watu wangejua jina lako unaitwa nani au?
Jina langu mimi naitwa Oplav Boy. Ila siku hizi imechange kidogo kupitia mashabiki, naitwa Asak OG Oplav.
Okay.
Yeah.
Okay. Twende kwanza hapo ambako umezungumzia Oplav Boy. Pengine watu watakuja kujiuliza ndo jina lako halisi la kitofu la baba na mama au ndo majina yenu ambayo huwa mnajipachika nyinyi wasanii?
Oh, asante sana. Hiyo Oplav Boy hiyo sio jina la kitofu, yani hiyo ni jina ya sanaa.
Okay.
Yeah, ila jina langu la kitofu naitwa Olivier, ndo jina langu hilo. Ila hiyo Oplav Boy imetoka kwenye majina yangu mawili, imetoka kwenye jina langu la Olivier afu na jina la baba Polepole, afu nikaweka Oplav, yani ni kama vile Ali Kiba, yani ni hivyo tu, jina ikawa hivyo na ya nikachanganya jina mbili afu ikatoka moja ikawa ya Usta.
Okay. Oplav. Okay. Ukawa umechanganya yote mara moja hiyo. Ya, okay. Nimesikia umesema kama Asaka OG, ina maana gani hiyo?
Ya Asaka OG, maana ya Asaka, unajua sisi ni wasanii na kama sisi ni wasanii inabidi kujiongeza, na sometime kwenye kujiongeza kunatokea kitu ambacho ni changamoto au kunatokea kitu ambacho ni kizuri zaidi mbele ya mashabiki. Yaani hilo jina sio mimi ambaye nimejipa jina. Nafikiria kuna kipindi fulani tulikuwa na show afu nika performance kwenye show fulani, mashabiki wenyewe wakaniita Asaka, afu na mimi nikakuja jikuta vitu ambavyo navifanya, yani muonekano wangu sijui nini kwenye show, kwenye video nini, nikajikuta kuwa hilo jina linanistahili.
Ya, ndio.
Ikabidi iwe hivyo.
Ndugu yetu tumesikia OG. Hebu fafanua neno maana ya OG. OG na maana kwa sababu watu wengi ukiitwa jina tu mpaka mwisho uweke OG. Hebu wafafanulie watazamaji wetu wajue maana ya OG ni nini.
Yani maana ya OG, OG ni kitu ambacho kiko special, yani ni original.
Okay.
Yani maana mimi kuweka Asaka OG, yani hapo nitaka kuambia watu kwamba mimi sitofautishwi. Yani ukiangalia vitu vyangu na vitu vya wengine hauwezi nitofautisha. Yani mimi ni OG, niko peke yangu, nafaa vitu vya upekee yani.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wako wakuite nini? Wakuite jina gani? Je, wakuite Oplav au wakuite Asaka? Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi siwezi nikaficha, kwa sasa hivi kabisa naitwa Asaka.
Asaka OG.
Sababu hata kwa saizi na kampuni langu ambalo jina linaanza enda mitaani linaitwa Asaka. Yani sijaweka Oplav Boy sababu ile unajua ni jina la usta. Ila Asaka ni jina ambalo imekuja na umaarufu fulani afu ikakaa hivyo. Yani kwa saizi niite Asaka OG.
Okay. Labda tuzungumzie kiini yetu cha undani ambacho kimetufanya sisi tufike hapa. Walio wengi wameshajua maana ya OG, walio wengi wameshajua maana yako ya majina yako, na umefafanua kwamba kuanzia sasa usiitwe tena Oplav Boy, unaitwa Asaka OG. Tuambie kazi zako umeanza mwaka gani na mpaka sasa unaishia wapi?
Yeah, mimi kwenye game la mziki nimeanza kitambo sana.
Yeah.
Nimeanza kama mwaka wa 2014 hivi. Kipindi cha zamani sana. Ila tuliimbaga, tulifaga vitu vingi. Ila unajua mziki na mambo mengi. Sio kuwa mtu ambaye ni wa kitambo ndio ikaweza kukupelekea kujulikana sana, hapana. Yaani unaweza ukafanya kazi nyingi ila hiyo kujulikana inatokeana na muda. Ni kitu ambacho mtu hawezi akaelewa imekujaje. Ila nimeanza mziki kitambo na mpaka saa hizi nafaa mziki. Na imani siku moja nitatoboa.
Okay. Tokea uanze mziki wako na mpaka sasa ni nyimbo ngapi ambazo unazo za kwako tofauti na collab?
Tofauti na collab kwa saa hizi na nyimbo 16. Yeah, kwanza kwa saa hizi Kuna nyimbo ambazo ziko studio na albamu ya nyimbo 15. Nimesha rekodi 8, kuna baki 7. Yaani nafikiria nikimaliza hiyo project hapo ndo nitaharibu hewa.
Okay.
Mashabiki wakae tayari kabisa, kuna vitu vinakuja, mapiano kama zote. Mimi ni Asake OG.
Okay.
Yaani ukinitizama unatizama Nigeria, inabidi nife vitu vya kikubwa, sio vya kitoto hapana.
Mashabiki wako pamoja na watazamaji wako ambao wanakuangalia kwenye kazi zako, huwa wakikuona kwenye video kuna muonekano fulani ambao huwa unaonekana nao na muonekano wa kawaida. Je, kuna siri gani ambayo unaweza kuwaambia watazamaji ambao wanakuangalia pamoja na mashabiki wako? Maana wakikuona wanafikiri kwamba huyu ni Diamond ndo anakuja au namna gani? Hata mimi niliwahi kushtushwa sana wakati niingia kwenye channel yako. Huyu Diamond wapi huyu au amekopi? Nikawa najiuliza, labda ungewaambia watazamaji waelewe nini unachokifanyaje ili mradi ubadilike yani kimuonekano wako wa kazi na muonekano wako wa kawaida.
Asante sana. Najua toka mwanzo nimeongea kuwa mimi ni star. Na siku zote nimeongea kuwa star ni mtu anayejiongeza. Tofauti ni nini? Ujue kila muonekano una gharama. So brother, ukiona mtu amebadilika, yani amegharamika. Sawa. Na ndio maana hapa mbele ya kamera unaweza ukaniona hali yangu ya kawaida, huyu jamaa labda sio yule jamaa, oh jamaa kama amefuria, hamna. Hii ni maisha ya kawaida, ila tukiwa kwenye kazi inabidi tunaonesha kazi. Kani misuko imekaa. Unajua sasa hizi tuna familia, tuna wake, tuna watoto, unaona tunagharamika bro. Ila tukifanya kazi inabidi tujitahidi tuoneshe muonekano ya kazi, tuheshimu kazi. Ndio sometimes unajikuta hapo kwenye video nabadili muonekano, sijui navaa sana kani macheni, kani miwani, sijui nini. Yaani hapo najiachia, nagharimu hela. Nagharimu hela ili niwe hivyo ndugu yangu.
Ya ndugu Asake OG, umezungumza vizuri sana. Nikiangalia umesema kwamba kuna point ambayo umezungumza kwamba mna familia, mna wake, mna watoto na kuna muda mnaweza mkakaa katika hali yenu ya kikawaida na hali ya kikazi. Je, ukisema kwamba mnagharimu pesa nyingi sana na huku mna familia, je, una uhakika kwamba familia inapata nini kwa ile kazi ambayo unaifanya wewe kama wewe?
Familia, najua kuwa unajua supporter kwanza ya mtu kama msanii ni jamaa lake. So hauwezi ukaendelea kwenye kazi ya usanaa bila support ya familia. Ina maana gani? Yaani mimi kufanya kazi ya usanaa, msapoti wangu wa kwanza ni mke wangu. Yaani hata nikitoa hela anabaki na njaa, huwa naamini ipo siku hizo hela zitarudi, sawa? Kwa hiyo hapo mimi sikuagi na kinyongo. Yaani hata ni gharimu 800,000, ni gharimu na ni milioni 1, nisipoingiza hata chochote, ila najenga future yani.
Okay.
Najenga mazingira na mimi ipo siku one day Mola akibless, zote hizo zinarudi hata kwa siku moja yani.
Okay. Sasa hivi una management ambayo inakuchukua kwa uzamana au namna gani?
Kwa saizi mimi sina management, mimi najiendesha peke yangu, ila so nashukuru Mwenyezi Mungu sababu siku hizi silipi studio audio. Siku hizi kabisa niko free, nafanya albamu yangu kwa bure na baada ya albamu ndafaa mengine. Yaani studio imenichukua, naimba na rekodi kwa bure kwa saizi, ila video nagharamika mwenyewe. Yaani kibidi video, ukiona video imetoka ya Kimondi, ya Kinigeria, sijui gharama kubwa, hiyo ni ya kwangu mwenyewe na gharimu hela zangu nafanya kitu kikubwa.
Okay.
Ila kuhusiana na audio hapo nimezaminiwa na studio fulani ambayo imenichukua kiivo.
Ya, licha ya changamoto ambazo unazopitia kwenye shooting zako za nyimbo yako pindi unapopanga kushuti, je, kuna changamoto gani ambazo unazozipataga upande wa wanawake ambao wewe unaenda kuwatafuta?
Ya, changamoto ni nyingi sana. Changamoto kwa upande wa kushuti kwanza, unajua hapa kwetu nyumbani mabinti bado hawajaerevuka yani. Yaani madada zetu hapa hawajajua sanaa ina maana gani. Kumpata queen video yani inagharimu, inabidi hela. Na ndio maana hapo nimekwambia kuwa ukiona kitu kizuri kimefanyika ujue hela ndio imetoka. Ukiona huyu jamaa Asake huyu amepiga na binti mrembo sijui nini, huyu binti nitampataje? Wewe unaenda unakwama sababu hauna hela. Ila sisi wenzio hapa sisi tunagharamika. Yaani demu hata awe mzuri kiasi gani tunamwendea na hela. Tunatoa hela, anajipush, tunafanya kazi. Ila changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi sababu ukitizama video zangu vizuri huwa na shoot na wanawake wengi wengi. Sasa hiyo kushuti na wanawake wengi wote inabidi wanunulie mavazi, mipodo.
Walipe hela, hata kuja kwenye shooting afu arudie nyumbani kwao hana chochote mfukoni, hamna. Inabidi unampa hela, unamlisha pikipiki, hata tembea kwa mguu, unajikuta hapo hivyo gharama inakuwa nyingi. Yaani kwa kuwapata mabinti inabidi utumie hela, ni gharama yani.
Okay. Okay. Labda tuambie kitu kingine ndugu yetu Asake Boy, ni kwamba tofauti na muziki, kazi gani nyingine ambayo unajishughulisha na? Maana nikiingia humu nakuta nimekukuta hapa una baadhi ya nguo nyingi nyingi humu. Je, hii ni kazi yako ambayo unajishughulisha tofauti na muziki au umeajiriwa tu?
Asante sana. Najua nimewaambia kuwa mimi ndo Asake OG. Jina langu OPLAV Boy, ila kwa saizi naitwa Asake OG. Ina maana gani? Hii ni kampuni yangu mzee. Hii ni kampuni yangu hapa. Yaani hapa sijawekwa na mtu, sina mwangalizi, yani peke yangu najiangalia.
Okay.
Na ndio maana naamini ipo siku kwenda ndafaa video kali ambazo hapa Baraka wengine watajiuliza huyu jamaa ametokea wapi huyu? Huyu jamaa ana watu wa Ulaya hapo mbele hapo. Hiyo albamu yangu hiyo naiandalia vitu vikali, niingie Buja nifae video ambazo zina muonekano wa kisasa.
Okay.
Yani kifupi ni kusema kuwa hii kazi ni ya Asake OG. Hapo huko kwenye kampuni la Asake OG na watu wengi na madance kwa saizi na lebo, yani lebo yangu inaitwa Asake OG Music.
Okay.
Na lebo na madensa karibu 8 hivi, na wanawake na wanaume kivo, yani tunajenga.
Yeah.
Tunajenga.
Ya, tupatie tofauti ya mziki wa zamani na wa sasa unaendeleaje, na kipi ambacho unaweza ukaongea upande wa wasanii wenzako ili wakifanye na wawe kama wengine wasanii na wainue sanaa ya mziki wa hapa nyumbani Baraka.
Yeah, kuhusiana na mziki wa hapa nyumbani, mziki wa zamani ulikuwa mziki mzuri sana. Sababu mziki wa zamani umewafaa mastaa wengi kujulikana. Sisi hapa tuna, ukiangalia bro, sio kujitapa. Kazi ambazo mimi nazifaa, video zangu ukiziangalia uzitofautishe na video za zamani za hapa, hata za sasa, utajikuta kwa huyu jamaa anagaramika. Unaona? Peke yako utajipa jibu, hapana huyu jamaa anagharimu hela. Ila hatujulikane. Unaona tofauti? Mtu anaweza kajulikana mita 2 na kwake, mita 2 na kwao. Hiyo sio kujulikana, inabidi mtu apenye, awe maarufu sehemu pote. Sasa unakuja jikuta mziki wa zamani waimbaji walikuwa wakiimba audio, mtu anavuma kupitia audio. Kama vile mfano, unajua hapa nyumbani kulikuwepo msanii mkubwa Babu Johnson, ni msanii ambaye anaga video. Kwanza kwa saizi mimi simuiti msanii, sababu hata channel yake ya YouTube, japokuwa sina management ambayo inanipush, ila ukiangalia na mzidi vigezo fulani vya usta, ila alivuma na audio bila video. Kwa sasa sio rahisi uvume na audio, sababu mziki umebadilika. Yaani kwanza kitu ambacho kimebadili mziki kwa upande wangu mimi sio sisi master, sababu tunafaa kazi. Kama ni kurekodi tunarekodi, kama ni video tunafaa, ila hatutoki. Ila kwa upande wangu changamoto ni ipi? Mimi nimegundua ya kuwa mziki wa nyumbani umekosa promotion, push, yani watu wa kupushi mastaa, sababu mastaa tulali, tunaimba, tunafaa kazi, ila watu wa kutupushi hatuna. Watu ambao wanapaswa wakatupushi ili sisi tujulikane, tuwe maarufu, cha kwanza ni watu kama nyinyi. Kwenye Kifaransa wanawaita le journaliste. Watu kama nyinyi, media yani.
Okay.
Media ni kitu ambacho kinaweza kumfanya msanii ujue imba, usipojua imba, yani uvume na ujulikane, ni media, ni watu kama nyinyi. Ila mkiwa mnatuachilia, afu sisi, mimi hata ni rekodi nyimbo 100 niwe nao kwenye simu bila media si chochote. Hata niweke kwenye mtandao, fans zangu watanifuata, mashabiki zangu watanifuata, ila mtaani sitajulikana. Unaona hicho kitu?
Ndio.
Kitu ambacho kinafaa msanii ajulikane ni media. Yaani zamani media ilishika mziki wa nyumbani. Tukiangalia zamani wakina Johnson, wakina wengi wa EPJ wa nani, walikuwa wanavuma humu kupitia radio. Hawakuvuma kupitia eti hela, eti walifaa vitu vya gharama, hamna, walivuma kupitia media.
Okay.
Kwa hiyo kupitia wasanii siwezi nikasema eti wasanii hawafanye kazi, oh ni washauri wasanii nini. Mimi nashauri media za nyumbani. Media ndio zinafaa mziki wa nyumbani uharibike. Na tofauti ya media, supporter, promotion, hakuna promotion. Yani hakuna watu wa kupromote wasanii.
Okay.
Ni hivyo vitu viwili ndio vimeua mziki wa nyumbani.
Ya, labda tuambie kwa kumalizia ndugu yetu Asake OG ni kwamba Ni msanii gani ambaye unasema kwamba mimi siwezi nikafanya naye kazi? Yule ambaye unasema kwamba mimi hata nifanye kazi namna gani fulani siwezi nikafanya naye kazi. Kwa kumalizia kipindi chetu kwa haraka haraka, mtaje kwanza huyo mtu
Wewe unajua bana, msanii mimi siwezi nikawa na msanii ambaye siwezi nikafanya naye kazi. Tofauti ni ipi? Unajua mimi ni mwana music bana. Tunagomboa muda. Yaani unajikuta mimi siwezi nikakataa. Unajua wanaita hela. Hela kwanza mimi mwenyewe hapa mimi sinaga ubaga, ila ukija tufanye kazi mimi nitakupa shurti moja tu. Lipa studio afu na mimi unigei kidogo, sababu nina familia.
kidogo.
Siwezi nikatoka, sababu mimi na kampuni. Uje hapo, oh jamaa Asaka naje uniingizie sauti afu nitoe hapo nipeleke. Hamna, hata uwe nani. Ila hata wewe umetoka sijui wapi, hata wewe haujaimbaka, yani wewe sio msanii. Ukinijia na dollars, ni vizuri utafanya kazi. Yani kwa upande wangu mimi sina ubaguzi, niko free kwa msanii wote yule ambaye anaweza akataka, nataka niimbe na Brother Asaka, Brother Oplavi, mimi niko free, ila inabidi aje na msota yani. Hapo sinaga ubaga, mimi sinaga bifu bana.
Okay. Kwa hiyo ngoma zako umesema kwamba ni 17 kama sijadanganyika hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna nyimbo zingine ambazo umezitoa ambazo zimetoka hivi hiti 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 hiti, ni ngoma ngapi hivi?
Yani ngoma ambazo zinanifanya niitwe Asaka kwa saizi, yani ngoma ambazo zimenibadili jina.
Yeah.
Ya kuna ngoma moja ambayo inaitwa Delegation Binula.
Okay.
Ni vya bafie yani. Yani hiyo ni ngoma ambayo sehemu pote pale ambapo napita, ambapo najulikana, msanii huyo anapita, huwa anajisikia free.
Okay.
Sababu nikipita tu unasikia watu wana Delegation Binula inatutia mpaka mwenyewe na kumbe imepenya hiyo. Yani hapo hapo najipa jibu. Yani hiyo ni ngoma ambayo imepenya, ila kabla ya ile kuna ngoma ambayo uende linifaa mimi niwe star, nijulikane na mastar. Ni ngoma ambayo inaitwa Naanzaje.
Nzuri.
Hiyo ngoma nilifaa audio na video, nilifaa audio kwa Unwex Uvira Papaji na nikafaa video nzuri, afu ikanipa jina, yani nikaheshimika, nikajulikana kwa star. Hizo ngoma mbili kabisa ni ngoma ambazo zimenifaa mimi niwe hivi na nijipatie moyo, nijitume sana zaidi ili niangalie wenda kesho itakuwaje.
Okay. Twende kwa kapela ya Delegation Binula. Umeimba vipi kwa kumaliza haraka haraka tena? Umeimba vipi Delegation Binula?
Delegation Binula. Dele dele mtupatie koku vya dele dele delegation munatutia mudanje. Nasikia hiyo kitu.
Okay.
Kada kada dawe kada dawe utachoma muji we kada dawe utamona na kiri kachongola vodo bila zamiri hawana tena hasili. Imeisha brother, asili imeisha yani.
Ya, mi nafikiri ulikuwa unaimbia mtu fulani na tusiingie kwa undani, ila nyimbo imeeleweka na ipo vizuri sana. Labda kwa kumalizia unaweza ukasema ni lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama, watazamaji wetu wa Didas TV na wasikilizaji wote ambao watakusikia muda kama nao.
Ya fresh, mimi ni kusema kwa shukrani sana. Nashukuru sana kwa Didas TV kuja kunitembelea, sababu hii ni surprise. Surprise ambayo sikutegemea yani. Yani nimeshangaa. Yani ni mrupuko wa ghafla yani. Sababu mimi siwezi nikaficha, huwa mimi si mnafiki. Tokea nianze muziki sijawahi tembelewa na TV. Sababu na ndio hapo ambapo nimeongea kuwa kitu ambacho kimeua muziki wa nyumbani ni media. Media zinabania, hazijui wasanii. Media zinajua mambo ya siasa, ila hawajajua kuwa wasanii na sisi tupo na tunafanya makazi na kazi zetu ili zionekane, inabidi media zitusupport. Kwa hiyo natoa big up sana kwa Didas TV, kwa wa journaliste wote, Inosaka Luta tuko naye hapa kabisa, shukrani sana. Na nyuma kamera kuna mzee sijui hapo hivyo jina imepenya hapo, Albert, mzee Albert jamaa aonekanage, yani wanamtafuta sana huyo jamaa.
Ni Albert wewe. Aonekanage wewe. Yaani watu wanamsaka lakini hawampati.
Wampati huyo ni risasi ya kuotea mbali. Sasa shukrani sana kwa media nzima. Nimetoa shukrani za dhati, na shauri yangu ya mwisho kwa wasanii wenzangu, tupige kazi. Mziki wa nyumbani, mziki upo, mziki haikufagi, mziki ipo, na kitu ambacho kitafaa mziki ionekane, sisi pia tunachangia, sio tunaimba mambo ambayo hayaeleweki. Inabidi tufe kitu ambacho hata mwingine mtu akisikia akiwa mbali anasikia nyumbani kuna vipaji ila wanakosewa Kitu fulani. Hicho kitu ni kitu muhimu sana. Ila tusiwe hapa wasanii bangi nini, hapana. Tufe kitu, tuimbe vitu vya maana, vitu ambavyo wengine wako nje wakisikia, ah, kumbe nyumbani kuna vipaji, tutasapotiwa. Na tuache bifu bro.
Okay.
Tuache bifu. Naambia wasanii tuache bifu sawa. Kuna wasanii ambao wanajikuta wao ni wamondi, hawataki kusalimiana na wengine, wakiona dharura zao yani wanajikuta ni wenyewe. Sio hivyo. Mimi Asaka sinaga bifu na mtu, niko free, niko fresh kabisa, na sinaga ubaya na mtu na sina mabaya na mtu, na hakuna mtu ambaye ninaye bifu. Kama kuna yule ambaye ana bifu na mimi basi atafa huyo. Huyo atafa kaka.
Asante sana, kushukuru kwa muda wako ndugu yangu Asaka OG kwa kutupokea vizuri.
Asante kaka.
Asante sana wapenzi watazamaji wa Didas TV, ni hayo ambayo umeyaona na kuyasikia. Leo tumekuja kumtembelea msanii Oplav Boy, lakini sasa hivi amekwambia kwamba sio tena Oplav Boy, kafuta hilo jina, anaitwa Asaka OG.
Mwanamke gani hakuna siye kujua.
Mama, oh, usimcheke mamba kabla hujavuka mto.
Ukisema hivyo tu utakuwa umemkuna, hata nguo zote atakupa kwa bure tu ukitaka hivyo. Asante na kushukuru kwa muda wako, maana umeanza na sisi mwanzo mpaka mwisho, ukuchoka kutufuatilia. Uniite Nosaka Luta, mtoto wa bora ambaye nimekuletea kipindi hiki na tumefika mwisho, na sio mwisho wa vipindi vyetu, bado tunaendelea, maana wanakuambia mwisho wa kipindi kimoja ndio mwanzo wa kipindi kingine. Asante na kutakia mchana mwema, usiku mwema na asubuhi njema kwako mahali ulipo. Thanks.